Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Naam, Profesa, pole sana kwa matukio yaliyotokea katika jimbo lako.
Sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunafarijika kupata watu ambao wanatupa pole wakisikitishwa kama ambavyo na sisi tunasikitishwa na matukio yale. Kwa tunakushukuruni sana kwa umoja huo.
Asante sana. Umelipokeaje swala hili, hasa ukichukulia kwamba waliopatwa na tukio lile si wananchi tu wa kawaida, bali ni constituent wako, ni wanajimbo wako, ukiwa kama mwakilishi wa jimbo la Pandani kule Pemba?
Kwa kweli mimi nimelichukua jambo hili kwa huzuni kubwa sana na kwa masikitiko makubwa sana, lakini pia bila kujali tabia au matendo ya hao waliouawa, nimesikitishwa zaidi na jinsi walivyouawa hao watu wawili na pia jinsi alivyofichwa yule watatu ambaye tayari tumeshampata. Kwa hiyo nimelichukua kwa masikitiko na huzuni kwa jinsi ambavyo hakuna utii wa sheria katika nchi yetu.
Asante sana Profesa. Matukio kama haya kwa kumbukumbu yako, hili tukio la Kiungoni ni mara ya kwanza tu kutokea kufanywa na vyombo vya dola, hasa hasa vikosi vya SMZ?
Kiungoni ikiwa ni sehemu ya jimbo la Pandani imeanza kukumbwa na matukio yanayofanana na haya tokea mwaka 95 wakati tulipoanza siasa ya vyama vingi, na itakumbukwa kwamba mwaka 95 wananchi wa matawi mengi ya Shenge Juu, Kiungoni, kwa ujumla matawi mengi ya Pandani kwa kiasi kikubwa walikuwa hawalali majumbani kwao kwa vitisho ambavyo vilitokea baada ya kuambiwa eti kulikuwa na bastola imepotea. Kwa hiyo hili si tukio la mwanzo kwa Kiungoni, ni tukio ambalo linajirudia ukianza tokea matukio ambayo yalianza mwaka 1995 wakati wa kuanzishwa kwa vyama vingi Zanzibar.
Mahojiano ya hivi karibuni tumekusikia ukitaja orodha ya matukio yaliyofanywa na vikosi vya SMZ na huku serikali ikifumbia macho kabisa matukio hayo ambayo kwa lugha ya kawaida tunachukulia kwamba ni kuchukua sheria mikononi. Unaweza kutupa orodha ya matukio kadhaa ambayo yamefanywa na vikosi hivi ambayo wamepia serikali macho?
Nadhani ni bora nianze na awamu hii tulionayo ya mwaka kuanzia mwaka 2000 ambapo mimi binafsi niliwahi kuwa wakala wa mgombea urais kutoka chama cha upinzani Maalim Seif Sharif Hamad mwaka 2000, mwaka 2015 na 2020. Lakini kuanzia mwaka 2000 mimi nina orodha ya wananchi wasiopungua 1100 ambao wameteswa, wamepigwa, wamewekwa ndani kupitia vyombo vya dola, hasa vikosi vya SMZ. Vikosi vya SMZ kwa kiasi kikubwa vimekuwa vikisaidiwa na jeshi la polisi. Si mara nyingi kuona vikosi vya SMZ vikitembea peke yake, isipokuwa nyuma yake na mbele yake vinashindikizwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa kuanzia mwaka 2020 ambao huu ni mwaka wa 4, na hiyo listi mimi ninayo ya wananchi wasio na hatia zaidi ya 1100 ambao wamepata masulubu mbalimbali, na kati ya hao 21 waliuliwa kupitia vyombo vya dola, hasa vikosi vya SMZ wakisaidiwa na jeshi la polisi na vyombo vingine. Kwa hiyo nina listi ya watu 21 ambao waliuliwa wakati wa uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi mkuu kumekuwa na matukio pia yanayojirudia rudia, ingawa hayakuwa mengi kwa wakati mmoja, lakini tuna tukio lile la kijana aliyeuliwa Mwembe Makumbi akiwa na gari la mchanga. Walishirikiana askari wa misitu au askari wa mali asili pamoja na vikosi. Alipigwa risasi mchana akiwa na gari la ng'ombe la mchanga. Kwa hiyo hiyo ni kesi ya mwanzo baada ya uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini tukio lingine ni tukio la mfanyakazi wa Wizara ya Afya hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, ambaye alipigwa na askari ambaye analinda ndani ya hospitali ya Mnazi Mmoja, askari wa JKU, na akauliwa. Hilo ni tukio lingine ambalo lilitokea baada ya uchaguzi wa 2020. Lakini pia tuna tukio ambalo limejaa katika vyombo vya habari kwamba kulikuwa na askari mdogo akiwa mafunzoni katika nadhani ni KVZ, lakini katika mazingira yasiyojulikana yule kijana alipotea akiwa mafunzoni ndani ya kambi, na baada ya takriban mwezi mmoja Alikuja kuonekana nyuma ya jengo, ndani ya majengo ambayo wanafanyia mafunzo. La kusikitisha au la kushangaza ni kwamba hakukuwa na harufu ambayo imetoka ndani ya mwezi huo mzima ambao kijana alikuwa amepotea. Baada yake mwili wake umeonekana umeshafariki, lakini umeonekana baada ya takriban mwezi mzima ndani ya kambi karibu na pale sehemu ambayo wanafanyia mafunzo. Hilo ni tukio lingine. Lakini tukio la hivi karibuni, kama mlisikia Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja, kulikuwa na vijana wametoka kuchota mchanga, inawezekana ni kinyume na sheria, lakini mchanga ule waliuchota sehemu mbali, Kivunge ni sehemu mbali na hapo ambapo walipigwa risasi. Walipigwa risasi, mmoja alipigwa ya kichwa ikatokeza upande wa pili, mmoja alipigwa kwenye utindi wa mgongo ikatokezea tumboni, wawili wakafariki. Cha kushangaza ni kwamba ripoti ya daktari ilisema kwamba gari iligonga mkungu, ndio maana wamepata ajali, wamefariki. Lakini walioshuhudia tukio na ripoti za wanakijiji ambao walikuwepo kwenye tukio ni vijana wawili akiwemo dereva, walipigwa risasi, mmoja ya kichwa, mmoja ya mgongoni, ikatoka kwenye tumbo. Kwa hiyo hiyo ni incident ya tatu. Lakini ya hivi karibuni ambayo imetokea katika jimbo langu, hayo ambayo watu wawili na mwingine akiitwa Amur Hamis Salim wa miaka 28 na mwenzao mwingine anaitwa Mbaru, walikuja kuchukuliwa usiku wa saa 1:30 katika jimbo la Pandani kijijini kwao Kiungoni. Na bahati mbaya siku ya pili zililetwa maiti ya vijana wale wawili, Athmani Hamadi Othmani mwenye miaka 75 na Amur Hamis Salim mwenye miaka 28. Zikiletwa maiti, alioleta maiti ni KVZ, gari za KVZ, kikosi cha Volunteer Zanzibar ndio kilileta maiti katika kijiji cha Kiungoni wakishirikiana na askari wa dawa wa mamlaka ya dawa za kulevya. Sasa mimi sikuwepo katika tukio siku ya kuleta maiti, lakini nimepata taarifa za uhakika kupitia vyombo vyetu. Waliohusika walikuwa ni askari wa JKU ambao wapo katika kambi ya Msaani, kilomita kama 2 kutoka kijiji cha Kiungoni. Walienda kuchukuliwa usiku wa saa 2 kuchimba makaburi kuhakikisha kwamba maiti zinazikwa au zinafukiwa usiku ule, na sio tabia yetu sisi katika kijiji cha Kiungoni kuzika maiti usiku. Kawaida kama maiti inaweza kusubiri, inasubiri asubuhi, lakini ilikuwa ni katika njia za kuficha ushahidi. Lakini sisi tunasema kwamba tuna ushahidi mwingi, tunazo baadhi ya picha zinazoonyesha kwamba walionewa sana, walikuwa wanatiririka damu kwenye nyayo. Kutiririka damu kwenye nyayo ni aina ya mwisho ya kumuonea binadamu, yani ni aina ya mwisho ya mateso. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa incidents ambazo vifo vilitokea. Ya mwisho ambayo nimesahau kuizungumza, ambayo iko katika akili yangu, ni ile ya kijana Ramadhan. Kuna kijana anaitwa Ramadhan Manyota, Ramadhan Kiongozi. Askari wa vikosi walienda kumchukua katika baa ya Amani, wanasema walidhani yule ni Ramadhan Manyota, wao wakamchukua na wakasema kwamba wametumwa wampeleke kwa mheshimiwa waziri wa vikosi. Mheshimiwa waziri wa vikosi, wale walitoa tamko kwamba wametumwa wampeleke kwake. Siku ya pili asubuhi maiti yake ikaonekana katika hospitali nadhani ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo hizo ni incidents ambazo zinaashiria kwamba kumekuwa na matukio mengi yanayosababishwa na wizara yetu hii ya vikosi au vikosi, whether ni rasmi au sio rasmi, lakini matukio haya yanatisha wananchi.
Kwa kuwepo kwa utitiri huu wa matukio ambayo ni ya ukiukwaji mkubwa wa sheria na haki za kibinadamu, unataka kusema ukiwa kama lawmaker, ukiwa kama mtunga sheria katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwakilishi wa jimbo la Pandani, unataka kusema kwamba serikali imezipa mamlaka za vikosi mamlaka makubwa sana mpaka kwamba zinaweza kuwa juu ya sheria kiasi hiki na kwamba hakuna uwajibikaji? Unaweza kulizungumziaje swala hili, Profesa?
Tatizo kubwa tulilonalo Zanzibar, ukitoa kwamba kuanzishwa kwa vikosi kwenyewe kulikuwa, mimi nadhani si jambo jema, kwa sababu ukianzisha vikosi katika serikali ambayo haina mamlaka kamili kama Zanzibar, ambayo pia tuna amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yenyewe ilikuwa inaanza kuleta mgogoro, ukiwemo mgogoro wa kikatiba.
Huwezi ukawa na maamiri jeshi wakuu wawili katika nchi moja. Kwa hiyo hiyo yenyewe kuanzishwa kwa zile idara za SMZ zikiwa na malengo tofauti na yale yaliyoanzishwa mwanzo, umeanza kuleta mgogoro wenyewe. Kwa mfano Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, ambao mimi niliwahi kutumikia mwaka mmoja, mwaka 91 92, nikiwa kama wale askari wa lazima. Jeshi la Kujenga Uchumi madhumuni yake makubwa ilikuwa ni kujenga uchumi, lakini kadri tunavyoenda mbele, hizi idara maalum za SMZ zimekuwa zikibadilishiwa yale majukumu yake ya msingi, na kiasi kwamba zimekuwa zikifanya biashara, zimekuwa zikitumika kama vyombo vya kusaidia katika kuleta machafuko, naweza kusema, kwa sababu vinaaminiwa sana katika kuhakikisha kwamba pale ambapo wananchi wanahitaji kutishwa ndio wanapelekwa kutisha. Lakini tatizo sio hilo, sheria zilizoanzishwa ziko vizuri, na kama zingetumika vizuri kwa mujibu wa zile sheria, kusingekuwa na mgongano wowote wala tusingetarajia maafa hayo. Shida tulionayo Zanzibar, asilimia kubwa ya sheria zetu hazitekelezwi. Hata hizo sheria unazosikia za uchaguzi, ingekuwa sheria ya uchaguzi inatekelezwa kama ilivyoandikwa, basi kusingekuwa na mgogoro. Shida kubwa tulionayo ni utii na utekelezaji wa ile sheria wenyewe. Kwa hiyo si sheria hizo tu, sheria nyingi. Lakini pia tumeenda kiasi kwamba idara zetu hizi za SMZ au vikosi, naweza kusema kwamba zimeanza kupoteza mwelekeo. Idara zote zinalazimishwa kufanya biashara. Kwa mfano, Jeshi la Kujenga Uchumi, sawa, ni kuwafunza vijana jinsi ya kuinua uchumi, kujiimarisha kiuchumi, kufanya kazi za uchumi, lakini sasa hivi zimeingia zaidi kwenye kazi za ulinzi. Kazi hizi ifikia watu wa uchaguzi zinatumika kama vikosi badala ya kutumia polisi na jeshi la wananchi wa Tanzania, vimekuwa vikitumika vibaya. Tatizo sio sheria, lakini tatizo ni kwamba jinsi vinavyotumika katika nchi hii kinyume na yale malengo makuu ya kuanzishwa kwenye idara hizi za SMZ. Kwa hiyo sheria sio tatizo, hata ikibadilishwa sheria, kama hakuna utii wa sheria yatakuwa ni haya haya. Mimi ndio mtazamo wangu kuhusiana na sheria zake.
Ukiwa, narudia tena, ukiwa kama lawmaker, yani mtunga sheria, nini hasa mnatazamia kifanyike ili kuondoa tatizo hili? Kwa sababu nchi ambayo kuna watu wanaonekana kuwa juu ya sheria kama inavyoonekana sasa kuliko watu wengine, askari, polisi, vikosi, kwa mifano kadhaa tulioiona katika vyombo vya habari na ile ambayo umeitoa wewe binafsi, inaonyesha kwamba nchini Tanzania askari, polisi au vikosi vyote vya serikali vya ulinzi na usalama vina uwezo wa kumfanya mtu lolote lile na isiwe lolote. Ukiwa kama lawmaker, hili unalizungumziaje, Profesa?
Zanzibar kama Zanzibar tuna challenge kubwa, tuna changamoto kubwa ya mfumo mzima. Mfumo wetu wa kila kitu umeshonwa katika mfumo wa siasa, na kwa sasa hivi tuwe wawazi, mfumo wa kila kitu umeshonwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Na ili suala hili liweze kutatuka, tunahitaji major reform, yani mageuzi makubwa ya mfumo ambao utawafanya watu kwa kutaka au bila kutaka kuwa waadilifu. Uadilifu ni jambo pana ambalo linaanza tokea mtoto anakuwa mdogo mpaka anakuwa, lakini sisi katika mazingira kama haya uadilifu ndiyo shida kubwa. Kwa hiyo kutokea reforms, kama ni reform ya sheria zitakazohakikisha kwamba nchi inaanza kufuata misingi ya sheria na uadilifu. Na uadilifu ni jambo ambalo wengine wanazaliwa nalo, wakati mwingine unalazimisha. Kwa mfano ethics na morals ni vitu viwili ambavyo kimoja unazaliwa nacho, lakini kingine unalazimisha kwa mujibu wa profession yako. Mama Samia akajaribu kuja na mageuzi makubwa katika jeshi la polisi na kwenye mambo ya haki jinai. Moja ya sababu ni hizo, kwa sababu kulishachafuka katika mfumo mzima wa haki jinai. Na Zanzibar ni hivyo hivyo. Tukiendelea katika mfumo tulionao sasa hivi, ambapo chama tawala kimekuwa sehemu ya mifumo yote, tokea usalama wa taifa, jeshi la polisi, umeshonwa pamoja. Chama tawala ndio serikali, chama tawala ndio polisi, chama tawala ndio vikosi. Kwa hiyo kwa mfumo huu hatuwezi kutoboa. Ili tuweze kufika pazuri, lazima kutokee mageuzi makubwa ambayo uadilifu utakuwa ni uadilifu na utii wa sheria utakuwa ni utii wa sheria. Sheria zilivyoandikwa sio mbaya, hakuna utii wa sheria, na ni ngumu kusema kwamba tunaweza kusonga mbele katika hali ambayo tuko nayo. Hata ukileta sheria nyingi, sheria aina yoyote, kama mfumo wenyewe ndio huu, hatuwezi kufika mbali. Itakuwa ni kupoteza fedha ya umma kutengeneza sheria mpya ambazo hazitekelezwi. Kwa hiyo kunahitaji reforms, mageuzi makubwa katika mfumo mzima, ukiwemo mfumo wa sheria, mfumo wa kutoa haki, lakini unaoambatana na kupata watu ambao ni waadilifu. Sasa hiyo tuanze na kupata watu ambao ni waadilifu kutoka nje ya mfumo ambao umezoeleka, ambao mpaka sasa hivi ni ngumu, kwa sababu wale wanaoamua nani aingie kwenye mfumo ndio hao waliomo kwenye mfumo ambao hawako tayari kuacha mfumo uwe huru. Na hiyo ndio shida ambayo tuko nayo Zanzibar.
Naam, tumekuwa turudi tena suala la mauaji ya watu wawili huko Kiungoni Pemba katika jimbo lako. Nimeona viongozi wako wengi tu wamelivalia njuga swala hili, hali ambayo imepelekea mamlaka kama Chama cha Mapinduzi na serikali kusema kwamba msilihusishe na siasa tukio hili. Unaizungumziaje kauli hii?
Na sisi kauli za mtu ambaye ni sehemu ya kufanya makosa halafu akitukataza tusilisemee, sisi hatuichukulii kwa uzito wowote. Tunaichukulia kwamba hatuamini katika ahadi zao, kwa sababu ingekuwa ni tukio la mwanzo na tukaambiwa kwamba subirini uchunguzi utafanywa, tungekuwa na imani, tungeona labda tumekurupuka. Lakini sisi tunazungumza haya kwa uzoefu ambao tumekuwa nao tokea mwaka 95. Yanatokea mambo makubwa kuliko hayo yaliyotokea Kiungoni, kuliko hayo. Lakini serikali inasema inachunguza, inachunguza, hakuna hiyo ya Kidoti mpaka sasa hivi hakuna ripoti yote iliyotoka. Kwa hiyo sisi hatubabaishi wala hatushughulishwi na kauli kama zile, wala hatuzipi uzito mkubwa. Tunazichukulia ni kauli za kutapatapa kwamba yeye ndiyo mhusika, ni sehemu ya hayo matatizo. Hawezi kutuhubiria sisi kwamba tutulie akidhani kwamba yeye labda ni sehemu ya kutendewa matatizo. Sisi tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi na mfumo wake mzima ni sehemu ya tatizo. Na sisi tumesema, tumewaambia wananchi wetu kwamba hatuwezi kutegemea mfumo wa sasa hivi kutegemea haki kutoka Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata wakati wa uchaguzi watu wanasita kulalamikia matokeo ya uchaguzi, kwa sababu anayetoa haki ya matokeo ya uchaguzi na anayehukumu kesi za uchaguzi ndio huyo huyo mfumo huo. Kwa hiyo sisi kauli za Chama cha Mapinduzi kuhusiana na tukio kama hili hatuzipi uzito mkubwa. Tuna wala hazitushughulishi sana kiasi kwamba tukajihisi tumekosea. Sisi tunajiona tuko sahihi na tunafurahi kwamba wameisikia ile kauli. Ni ishara tu kwamba wameisikia ile kauli, wala haitubabaishi wala haituwezi kutufanya tuamini wanachokisema wao, kwa sababu sio kesi ya mwanzo wala ya pili wala ya tatu. Na bahati mbaya mengine wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe ndani ya Chama cha Mapinduzi na hakuna kinachotokezea. Ziko kesi nyingi zimeshatokezea.
Tumemsikia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, akiwaahidi wananchi kwamba atalipigania swala hili na kuhakikisha haki itapatikana. Wakati nyuma hapa umesema kwamba ni vigumu sana kupata misingi ya haki katika nchi. Mna matumaini gani ya kulifanikisha hili na mna mpango gani wa kuhakikisha mnalitetea jambo hili na liweze kuwafariji wale ambao wamepata tatizo na lisitokee tena katika maeneo yetu, ukichukulia kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwakani?
Kama nilivyosema mwanzo, suala hili ni mfumo mzima ambao unaongozwa na chama tawala sasa hivi. Huwezi kutofautisha kati ya chama, serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, yote ni syndicate moja ambayo malengo yake yanaendelea katika kuhakikisha kwamba walioko madarakani labda wanaendelea kubaki madarakani. Sasa kauli ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman tunaipa uzito kwa sababu mimi naweza kusema kwamba suluhisho la tatizo kama hili lazima litatuliwe kisiasa katika ngazi za juu. Yeye ni kiongozi wa juu na anaongea, anazungumza na viongozi wenzake wa juu. Kwa hiyo lazima litatuliwe kisiasa. Kama ni suala la kisiasa litatuliwe kisiasa. Lakini tukisema tuukabidhi mfumo ambao hauaminiki, umepoteza matumaini ya wananchi, hatuwezi kufika mbali. Kama akisema kwamba kafungueni kesi, nendeni kafungueni kesi kuhusiana na hili, hatuwezi kufika mbali. Lakini sisi tunaamini kwamba Mheshimiwa Othman Masoud kwa busara zake anaweza kuzungumza na viongozi wenzake. Tatizo linalotokea kisiasa, solution yake, suluhisho lake lazima ipatikane kisiasa. Na Mheshimiwa Othman Masoud Othman anajitahidi katika hilo kuhakikisha kwamba anawashirikisha viongozi wenzake Na bahati nzuri ana kila ushahidi wa kuwaonyesha viongozi wenzake. Kwa hiyo tukisema tuende kwenye mfumo wa kawaida hatuwezi kupata suluhisho, lakini yeye ni kiongozi wa juu, ana wenzake viongozi wa juu ambao wanazungumza katika level ya kisiasa ili kuweza kupata suluhisho ya jambo hili, kwa sababu ushahidi upo na wananchi wa jimbo la Pandani wanasema wako tayari hata kufukua miili ya marehemu kuonyesha ushahidi wao, kwa sababu hawakuruhusiwa kukaa na miili kwa sababu mahususi ili kupoteza ushahidi, lakini wao wako tayari, na Mheshimiwa Othman Masoud nadhani yuko tayari kwa hilo, kwa sababu awaonyeshe viongozi wenzake ili waweze kupata suluhisho la kisiasa kuliko kutumia mifumo ambayo haikuwa ikitenda haki kwa wananchi na hawaiamini sana wananchi wa kawaida, nikiwemo na mimi mwenyewe.
Kumekuwa na malalamiko na hofu kutoka kwa wananchi ambao tumezungumza nao nyuma ya pazia. Wanasema kwamba kuwepo kwa matukio haya ya matumizi mabaya ya nguvu na mamlaka kwa vyombo vya dola ni ujumbe kuhusu hali itakavyokuwa katika uchaguzi mkuu wa 2025. Rekodi inaonyesha kama ulivyosema kuanzia mwaka 2000, lakini zaidi ya 2020 kulikuwa na matumizi mabaya sana ya nguvu kwa vyombo vya dola dhidi ya wananchi wasio na hatia. Unataka kusema kwamba je, tukio hili linaashiria kwamba hiyo ni wake up call kwamba hali itakuwa hivi mwakani, na nini kifanyike ili wananchi wasiishi kwa taharuki kutoka sasa?
Ni kweli. Mtazamo wangu kidogo uko tofauti. Nachukulia matukio yanayokuja kutokezea mwaka 2025 na matukio ambayo yameendelea kutokea ni vitu viwili tofauti. Tuna taarifa za kutosha kwamba mamlaka nyingi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimekuwa zikichukua mamlaka zaidi ya yale mamlaka iliyopewa bila kujali kwamba kutakuwa na uchaguzi au hakuna uchaguzi. Ni utaratibu waliojiwekea zinazoonekana wahusiana na uhujumu uchumi ZAECA kwa mfano, imekuwa ikisifikana sana katika kuwachukua wananchi watuhumiwa na kwenda kuwatesa. Hatujasikia vifo vilivyotokana na ZAECA, lakini mateso wanayopata wananchi kupitia ZAECA, kama vile kwamba sio chombo cha kupambana na uhujumu uchumi, ni kama vile ni taasisi nyingine ya utesaji. Zimekuwa nyingi, zimekuwa zikiripotiwa nyingi. ZAECA kama ZAECA wanachukua mamlaka zaidi ya mamlaka waliopewa. Hii kesi tunayoizungumza ya Kiungoni, msingi wake ni askari kutoka mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya kwa kushirikiana na vikosi ndio wamefanya jambo hilo, ambayo haina uhusiano kabisa na uchaguzi unaokuja, lakini unakuwa na uhusiano pale ambapo kwamba hakuna huo utii wa sheria, kwamba anybody can do whatever he or she wants, na ndio wasiwasi wa watu. Lakini haya mambo hayana uhusiano mkubwa. Wasiwasi wetu ni pale kwamba kila mamlaka ina uwezo wa kufanya vyovyote bila kuulizwa chochote. Mamlaka iliyoteuliwa inafanya chochote bila aliyeteua kuwauliza. Tunaamini kwamba ni kitu kimoja, aliyeteua na walioteuliwa wanafanya kazi kwa kufahamiana, lakini uchaguzi ni kitu kimoja na yanayoendelea kabla ya uchaguzi siku zote yameendelea mambo, watu wanachukuliwa magari yao, hakuna kesi, yanatumiwa na vyombo kama ZAECA bila utaratibu wowote wa kisheria. Kwa hiyo haya ni mambo mawili tofauti. Jambo la uchaguzi linaweza likatumika vyombo hivi hivi, lakini hivi ni vyombo ambavyo vina mamlaka zake. ZAECA pambana na rushwa na uhujumu uchumi, lakini wanachukua mamlaka ya kutesa. Mamlaka ya dawa za kulevya kazi yao ni kupambana na kudhibiti dawa za kulevya, lakini wanachukua mamlaka ya kutesa na ya kuua, ndio wameshaanza kuua hivyo. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lakini huko tunakoelekea 2025 inawezekana wakazitumia mamlaka hizo kwa vile nazo zina uwezo wa kuua, nazo zikaingizwa, wakawa na badala ya idara tano ambazo zinaua kukawa na idara saba sasa ambazo zinaua, ambazo tunazifahamu rasmi. Kwa hiyo mimi nachukulia katika mtazamo huo.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.